Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, baraza la wawakilishi la Marekani limepiga kura kupitisha kiasi cha dola bilioni 40 kuisaidia Ukraine, wakati taifa hilo likimwomboleza rais wa kwanza tangu uhuru wa Ukraine, Leonid Kravchuk. Rais Zelensky aeleza umuhimu wake kwa taifa hilo.
Яка вміла знайти мудрі слова і сказати їх так, особливо це важливо у складні кризові моменти.
Wizara ya mambo ya ndani nchini Tanzania imesema inaendeleza operesheni ya kuwasaka wahusika wa kundi la uhalifu maarufu kama Panya Road, huku baadhi ya waliovamiwa na kundi hilo wakielezea madhila yao.
Ama wakanipiga kitu kizito hapa mguuni, vishipa wamevunja. Kwa hiyo ndo hali halisi iliyotokea. Kama hapa sijafanyiwa matibabu yoyote mpaka leo hii. Ila naiomba serikali nisaidie.
Na katika gumzo hivi leo tunaangazia kwa kina mapendekezo yanayotolewa kuhusu elimu nchini Tanzania na kuangalia upatikanaji wa mitaala yenye tija.
Anapokuwa pale shuleni asome mambo ya bustani, asome mambo ya kuoka mkate, asome mambo ya cherehani, asome mambo ya carpentry. Anapotoka pale atoke na ujuzi fulani ambao akiingia mtaani anaweza kumsaidia.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Roncliffe Odit.
Shukran sana Regina. Wajumbe wa baraza la wawakilishi la Marekani wamepiga kura kwa wingi kuunga mkono kutoa msaada wa ziada wa dola bilioni 40 kwa Ukraine. Shadrack Mwansasu anaripoti.
Kura hiyo imepigwa muda mfupi tu uliopita. Kwenye kura hiyo, Warepublikani wengi wamejiunga na wabunge wa chama cha Demokrati katika kuunga mkono mpango huo ambao unatarajiwa kuidhinishwa haraka na Seneti na kutiwa saini na Rais Joe Biden. Wakati huo huo, mfanyakazi wa shirika la usalama la kitaifa la Marekani ameonya kwamba wavamizi wa mtandao wanaoendeleza mashambulizi na kuhatarisha mzozo endelevu wa mtandao kati ya Urusi na Ukraine. Rob Joyce ameiambia BBC kwamba Urusi inaweza kuona udukuzi kama sehemu ya mpango wa nchi za Magharibi na kulipiza kisasi dhidi ya kampuni za kigeni na miundombinu muhimu.
Shirika la Afya Duniani WHO limeitaka China kubadili mkakati wake wa kupambana na COVID unaotajwa kutokuwa na usawaziko. Mkuu wa shirika hilo anasema juhudi za taifa hilo lenye watu wengi zaidi duniani kumaliza virusi hazijawa endelevu. Makumi ya mamilioni ya watu katika miji kote Uchina wanaendelea kusalia ndani ya nyumba zilizotiwa kufuli na vizuizi vingine vikali. Kwingineko, makumi ya maelfu ya walinda usalama wa vikosi mbalimbali vya Sri Lanka wametumwa mji mkuu wa nchi hiyo Colombo, huku mamlaka zikipambana kuzuia machafuko zaidi dhidi ya serikali. Askari hao wamepewa haki ya kumpiga risasi mtu yeyote yule anayeshukiwa kupora au kuhatarisha maisha. Na rais wa zamani wa Honduras Juan Orlando Hernandez amekana mashtaka kadhaa yakiwemo ya ulanguzi wa dawa za kulevya katika mahakama moja mjini New York. Waendesha mashtaka wanamtuhumu kwa kuendesha serikali iliyouza dawa za kulevya na kuchukua hongo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Roncliffe Odit. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Radio 1 mjini Dar es Salaam, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma, Kenya na Radio Muungano Beni, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kwanza, taarifa tulizokuandalia: baraza la wawakilishi nchini Marekani limepiga kura kuunga mkono kupitisha kiasi cha dola bilioni 40 kwa ajili ya kusaidia Ukraine. Kura ya kuamua kutolewa kwa kiasi hicho cha fedha inatarajiwa kupigwa ama imeshapigwa saa chache zilizopita. Kiwango hicho ni zaidi ya bilioni 7 zaidi ya zile zilizoombwa na Rais Joe Biden. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Kiwango hicho cha fedha kinatarajiwa kutumika kwa ajili ya kusaidia shughuli za kijeshi na misaada ya kibinadamu kwa raia walioathiriwa na uvamizi wa Urusi katika taifa hilo la Ukraine. Kama mapendekezo hayo yatapitishwa, mswada huo utapelekwa katika baraza la Senate kwa ajili ya kupitishwa na kutiwa saini na rais siku chache zijazo. Spika wa bunge Nancy Pelosi, ambaye hivi karibuni alitembelea mji wa Kiev, amewaambia chama cha Democrats kwamba ni maamuzi yanayotakiwa kutekelezwa kwa haraka.
As Putin desperately accelerates his campaign of horror and brutality, horror and brutality in Ukraine, time is of the essence.
Wakati Rais Putin akiendeleza kampeni yake na ukatili wake dhidi ya Ukraine, huu ndio wakati mwafaka. Ndio maana tupo makini kuhakikisha tunaendelea mapema na hatua za upitishwaji wa mswada huu ili kwamba uweze kupelekwa katika hatua ya pili ya baraza la Seneti Today so that it goes through the Senate and to the president's desk so that the assistance can reach the people of Ukraine and Eastern Europe.
That's why we're so pleased to hear that we could proceed immediately with this bill Na hatimaye kufikishwa mezani kwa rais kwa ajili ya kutiwa saini ili msaada uweze kuwafikia watu wa Ukraine na mashariki mwa Ulaya.
Hata hivyo, katika tukio jingine nchini Ukraine ni kwamba taifa hilo pamoja na kuwa vitani limempoteza rais wa kwanza tangu uhuru wake mwaka 1991 Leonid Kravchuk ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 84. Rais huyo mstaafu Kravchuk alishinda katika uchaguzi wa urais katika duru ya kwanza mwaka 1991, lakini hakuweza kuongoza kwa kipindi chake chote na kuwa kiongozi wa kwanza wa Kisovieti kukabidhi madaraka kwa njia ya amani. Kupitia ujumbe wake kwa njia ya video, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa salamu zake za rambirambi kutokana na kifo hicho cha Kravchuk.
Він був не просто політиком і навіть не просто історичною постаттю. Він був тією людиною, яка вміла знайти мудрі слова і сказати їх так, щоб почули всі українці.
Hakuwa tu mwanasiasa ama mtu muhimu katika historia ya taifa hili, bali ni aina ya mtu ambaye alikuwa akitoa maneno ya faraja kwa raia wa Ukraine na ushauri wake wananchi waliosikiliza.
Особливо це важливо у складні кризові моменти, коли від мудрості однієї людини може залежати майбутнє цілої країни.
Hili ni tukio lililokuja katika kipindi kigumu kwa taifa. Leonid alionyesha wazi busara zake kwa ustawi wa taifa.
Леонід Макарович проявив саме таку свою мудрість наприкінці 1980-х, коли поставав український рух.
Miaka 1980 pale vuguvugu la uhuru wa Ukraine lilipoanza, aliendeleza mapambano hadi mwaka 1991, na kwa sasa inaweza kuonekana kama ilikuwa kazi rahisi kwake, lakini si kweli.
Він блискуче пройшов 91-й рік, і це тільки зараз може виглядати, нібито тоді було.
Ilikuwa kazi ngumu, kwani bila kujali nini kitatokea baadaye, Leonid alisimama na Ukraine.
І щоб не було потім, Леонід Кравчук завжди залишався з Україною.
Hata hivyo, taarifa za kijasusi kutoka nchini Marekani zinasema kuwa Urusi inajipanga upya kuendeleza vita vya muda mrefu dhidi ya Ukraine.
Ni Leonard Mubali. Jeshi la polisi nchini Tanzania linaendelea na operation maalum ya kuwasaka kundi la uhalifu maarufu kama Panya Road ambao huvamia makazi ya watu, kujeruhi na kupora. Hadi sasa vijana wapatao 31 wamekamatwa na wanakiri kuhusika kufanya uhalifu huo. Panya Road ni kikundi cha uhalifu kinachohusisha vijana wadogo wenye umri unaokadiriwa kuwa chini ya miaka 20 ambacho huibuka na kupotea. Mwandishi wa BBC Humphrey Mgonja amefanya mazungumzo na baadhi ya waathirika wa uvamizi huo.
Kuamka na kukaa kwake kunahitaji usaidizi, huku akiugulia maumivu usiku na mchana. Kikundi cha Panya Road kilivamia nyumba hii na kuwakata mapanga watu watatu wa familia hii, kisha kuiba simu pamoja na runinga.
Jamaa wakanipiga kitu kizito hapa mguuni, vishipa wamevunja. Kwa hiyo ndo hali halisi iliyotokea. Kama hapa sijafanyiwa matibabu yoyote mpaka leo hii. Ila naiomba serikali nisaidie.
Hamisi ana changamoto ya kuongea na kusikia. Alikatwakatwa na mapanga zaidi ya mara 6 mwilini mwake. Hakuweza kuwasiliana na alishindwa kutii amri alizokuwa akipewa.
Baada ya kuingia humu ndani, yale waona ni watu watano. Sasa walipofika wale watu watano wakawa kama vile wanamgombea, huyu anamkata, huyu anamkata, huyu anamkata, huyu anamkata.
Nyumba kadhaa zimevamiwa hapa na zaidi ya watu 24 wamejeruhiwa kwa kukatwa na mapanga.